Haya kwenye madini haya yana fursa, lakini yana changamoto zake. Changamoto nyingi zaidi ni pamoja na imani za kishirikina. Nimeambiwa kuna waganga chonganishi, na ushahidi nimeupata nilipotembelea kwenye magereza yetu. Waganga chonganishi, mchimbaji mdogo anachimba miezi 6, mwaka hapati kitu. Baadaye anakwenda kwa mganga kienyeji, wanaitwa lambalamba. Akifika huko anamwambia jirani yako yeye ndo amekufungia. Yaani sababu iko pale pale lakini wewe huioni. Sasa nitafanyaje? Anambia lazima inabidi uniletee kiungo cha mtu. Matokeo yake wanakodishwa watu kwenda kumuua binadamu mwenzake ili apeleke mkono kwa lambalamba au kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu anaambiwa anaenda kutengenezewa utajiri na kupata madini hayo kwa urahisi. Hawa lambalamba wamekuwa chanzo cha matatizo makubwa ya watu kuumizana pasipo sababu za msingi. Siku 5 zilizopita nimetembelea gereza la Mbozi. Siku 2 zilizopita nimetembelea gereza la Ngwala. Gereza la Mbozi nilikuta wafungwa 334 pamoja na mahabusu. Zaidi ya nusu wote ni kesi na tuhuma za mauaji, na wote wanatoka Songwe, maana wilaya, wanatoka Mbozi, wanatoka Momba, wanatoka Ileje. Hakuna hata mmoja kutoka nje ya mkoa wa Songwe. Nimewasimamisha mmoja mmoja, tatizo ni nini? Anasema tatizo ni lambalamba. Aliniambia kwamba atanipa utajiri. Mwingine anasema ananiambia madini yangu ndio shimo langu litatoa vizuri. Wako wachache wanakuambia sababu ya mapenzi. Mwingine tamaa ya mali tu, labda kasikia mwenzake kapata hela. Kwa hiyo kasema kwamba hawa lambalamba wanatusababishia chuki na kuumizana sisi wenyewe kwa sababu zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo nilishatoa marufuku kwa mkoa wa Songwe lambalamba lote kutokuendesha shughuli zao katika mkoa wa Songwe. Na hili mkuu wa wilaya nimeshakwambia mara kadhaa ulisimamie, lakini ni wajibu wangu kuambia wananchi. Tena mbaya linasikitisha, viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi sehemu nyingine ndio wanakuwa mstari wa mbele kukusanya michango kwa wananchi kwa ajili ya kuita lambalamba kwenye vijiji na mitaa yao, na asiyetoa anajengewa uadui. Yaani mtu aliyoelimika asema hapana, katika maisha haya ya sayansi na teknolojia mimi niamini giza? Huyu anataka kunipa utajiri, yeye kula yake ni ya shida. Nikienda mimi anasema nipeleke mbuzi, nipeleke ng'ombe, nipeleke kuku, nipeleke dhahabu. Kama ana uwezo wa kutaka utajiri kutengeneza, kwani asitengeneze yeye mwenyewe au ndugu zake? Yaani kwa mapenzi gani aliyokuwa nayo yeye aache kumtengenezea utajiri ndugu yake akutengenezee wewe? Wema huo huko kwa lambalamba peke yao. Na ukitaka mjaribu, mwambie bwana, mimi nina mgonjwa, bwana mganga nahitaji 50,000, kama atakupa. Hakupi. Ndio maana ujue hapo ni utapeli tu kama utapeli mwingine. Kwa wale wajanja wanaokataa vitimbi wanavyofanyiwa, moja, wanakuja usiku, anaua panya au chura au kitu chochote, anakuja kuchimba mbele ya nyumbani au pembeni ya nyumba yule aliyokataa. Alafu akishapata hela kwa wale wengine waliokubali, wanakuja pale asubuhi, unaona kwamba wanakimbia kwenye nyumba ile, anasema hapa kuna jini kubwa sana limepanda, kabla sijaanza kazi kwanza na hapa. Kumbe sababu yule amekataa kutoa mchango. Anaenda pale anafukua kitu alichofukia yeye usiku. Sema unaona huyu alikuwa anakataa kutoa mchango kwa sababu mchawi. Baadaye mtu anatengwa na jamii au anaumizwa na udhuriwa. Kumbe uhasama ule umeletwa na lambalamba. Ndio maana kwamba hatuwataki katika mkoa wa Songwe. Wanaleta fitna, Wanaleta chuki, wanaleta uhasama katika jamii yetu. Niwaombe sana wananchi, tushirikiane kutokomeza lambalamba katika mkoa wa Songwe. Songwe bila lambalamba inawezekana. Utajiri bila lambalamba unawezekana.